Najua Kenya ni mambo mingi zinaendelea saa hii, everyone is very busy, but mimi kama ex-Gulf nimeona ni vizuri ni recognize his story and also niweze kuwish my condolences, ama kutuma my condolences to the affected family, and I would also wish to know the agency yenye iliweza kupeleka hawa wasichana. Nao naongelea kuhusu Saudi Arabia. Jana asubuhi asubuhi, masaa ya asubuhi asubuhi kuamkia jana, kitu hapo saa 10 ya asubuhi, saa 9 asubuhi hapo ya kuamkia jana. Sasa kuna 42 girls waliweza kupata accident na kupoteza maisha yao pale Saudi Arabia. Now, wakati umetoka Kenya and you are going to work there, mnalipiangwa ndege mkiwa wengi, a group of girls, hakuna mwenye enda peke yake, you go as a group. Mkishamaliza checking pale airport, yaani ya Saudi, mkishafika, mkitoka pale kwa gate kuna someone to receive you, and that person is from the office, the office that is going to receive you ukishafika Saudi, the office yenye unafaa kudepend on when you need something, uko na shida, you call that office. So the same office ndo wanatuma driver wao akuja na gari awachukue kwa office awapeleke nao kwa awachukue kwa airport awapeleke kwa office, waiting to be picked by your bosses wenye wanunua, you understand? Now hawa wasichana walifika Saudi na wakachukuliwa kwa airport. After wamechukuliwa, they were on their way to the office. Sometimes unapataka unachukuliwa airport but ofisi iko mbali, unaweza drive, unaweza pata ni like 7 hour drive. Munaenda sana sana, muna drive sana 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 kitambo mfike kwa ofisi. Mnaweza chukua many hours, in fact more than zenye mmechukua kutoka Kenya to Saudi, because we all know that Saudi is very big. But huyu driver anapeangwa pesa awabuyie chakula kwa barabara, to snacks and all that before mfike kwa ofisi. So hawa wasichana walipokelewa na agency inajiita Samasco pale Saudi Arabia, and on their way to the office wakapata accident. They were 42. Hakuna mwenye alisurvive, walipoteza maisha on the spot. Sawa, walipoteza maisha yao. A lot of people wameongelea hii story na nikasema mimi kama Saudi, ex Saudi, acha niongelelee, to like, acha niongelelee to honor my fellow Kandamas. Na walipata ajali wakapoteza maisha wakiwa 42 because obvious hizo magari kuwa kubwa, ni kama mabasi kuwa kubwa hizo za ofisi. After wamepoteza maisha, of course sahii hakuna kitu yani Kenya inaongelelea, hakuna mtu anaongelea kuhusu hawa wasichana isipokuwa watu wenye wako pale Saudi Arabia. Hmm? Na ndio nashindwa, do we still have agency mwenye alipeleka hawa wasichana? Do we still have the family? Because the agency by now, the agency inafaa kuwa imecome out waseme yes, on siku fulani, on Tuesday ni mimi nilipeleka wasichana airport waende Saudi and this happened, ni accident. Hmm. So mutaenda mudeny hadi maiti ambazo zimepata ajali immediately after kutoka Kenya. Maagent, how heartless can you be? Hmm? Wamepata ajali hata before wafike kwa ofisi ya Saudi, they were on their way kwa ofisi, wamepata ajali. Are you going to ignore these people and their families? Labda familia zao zinajua washafika na wakaanza kazi. You know, ukienda sometimes unaweza kosa kupewa wifi siku za kwanza kwanza, so the family might be thinking, oh, walienda bado hawajapewa wifi, wataingia online. Probably familia zao ziko na hope that these ladies will communicate. On the other hand, washapata ajali pale Saudi wakapoteza maisha yao. Hmm. Again, tuko na those people wenye wanasimamia Kenyans working in diaspora. Okay? Kwani don't you people recognize watu wenye wako Uarabuni? Yeah, don't you recognize them? Because ingekuwa ni mtu alikuwa anaenda USA, hata akuwe ni mtu mmoja, saa hii news ingekuwa imejaa kila mahali, tuko wherever, breaking news, sijui nini, eh? Ingekuwa ni mtu anaenda UK, Germany, hata akuwe mmoja, saa hii angekuwa amerecogniziwa sana. Hmm? Hizo ma podcast kubwa zingekuwa zimemrecognize. But hapa we are talking about 42 souls. Hmm? 42. No, I don't know kama wote walikuwa wametoka Kenya But as I know, my understanding, since nilikuwa pale, mi najuanga mnatokanga ndege nyinyi wote, mnamaliza checking and you go to the same car nyinyi wote venye mmekuja. Sijui, I don't know kama walikuwa wachache wakachukuliwa na wenye wanatoka sijui Sri Lanka, Ethiopia, wherever, wakawekwa kwa gari moja, I don't know. But the report zenye ziko ni eti wasichana 42 wamepoteza life zao. It should be the agent's duty to know if hao ni wasichana nilipeleka ama si hao, si ndio? Embassy should interfere. Kenyan embassy yenye iko Saudi inafaa ituletee ripoti tuambie wasichana hawa fulani na fulani wamepata ajali because they had the documents. You know, they had the documents. They knew that iko kwa system that wasichana huyu na huyu alisafiri na ndege fulani this time, alikuwa anareceiviwa this time, so they should know ni wakina nani. You know, mimi nakuwa na feel it's like Kenyans working in the Middle East wamekuwa ignored sana. Ni kama saa hii vita imerudi pale Middle East. Jana pale Kuwait kumeweza kubomiwa. Kuwait airport imeweza kubomiwa. Vita imerudi. Iran na Iraq bado wanaendelea kurusharusha mishare hapa na pale. But utaona our government is not saying anything. Na ile ni place iko na Wakenya wengi sana. Wenye wanatuma pesa Kenya wanakatwa tax mingi sana. But it's like wako invisible when it comes to serious issues. Hao ni watu wanafaa kukua warned. In fact, wakitaka kutolewa pale wanafaa kutolewa hadi vita za Middle East ziishe. Eh? But nobody is doing that. No one. No one. No one. Unaona hata kama saa hii US inapanga kuleta Ebola Kenya. Why? Because they care about their people. Si kuna Wakenya wako pale Kongo mahali Ebola iko. Sijasikia hata wakikuwa recognized like, kwani kuna Wakenya wakitoka nchi zingine wanakuwa recognized na wengine wanakuwa invisible? I'm wondering. Wana someone should come out and tell us who were those girls wenye walipata ajali pale Saudi Arabia na hiyo kwa hiyo kampuni ya Samasco. The agents wanajua ni kina nani. The agents, they communicate. Juu lazima wakati ya accident ilipatika, lazima agent alipokea simu, "You know what, your girls and this and that wamepata ajali, oh, sijui." Lazima agent alipata that confirmation call. Eh? Sasa munanyamaza hivi, munataka hii habari nani aieneze na nani atoe mili za hao wasichana pale Saudi? Jameni. Ilikuwa tu first day yao kufika pale. They did not even go far. Walikuwa kwa barabara. Hata hawakuwa wameona the beauty of Saudi Arabia ama uzuri yake. Walikuwa tu kwa barabara kwa hizo madesert. Because Saudi when you, kwa barabara tu ni desert tu. Ukienda hizo distance mrefu mrefu. Because nimewambia Saudi ni kubwa sana. Saudi ni kama mara tatu ya Qatar, mara tatu nne Qatar. Qatar ni kadogo sana. Ya Saudi ni kama mara nne tatu. In fact nne tano kuendelea. So wanaenda journey kubwa sana kitambo. Wao tu walipata ajali kwa barabara tu wakiona mchanga, desert, desert, desert. Nothing good waliona, labda pale airport. Pale Jeddah airport. Labda waliona kuzuka usmart usmart and all that because it's very beautiful. But ukishatoka hapo ni desert. So hawa wasichana, nani atajitokeza atuambie ni kina nani na maagent, mbona mmenyamaza? Si hao ni watoto wa watu? Si their families deserve to know? Ama? Bwana, we need to call out these agents. Watuambie who were those girls na venye miili zao zitatoka Saudi. Si kukula pesa na kuachanisha mtu hivyo. No.